Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin mattasalat aluyun bin nadhar wa tazakharafat al-ardhuna bil matar wa hajja hajjun wa'tamar wa labba wa halaka wa nahar wa tafa bil baytil atiqi wa qabbala al hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika masiku matakatifu zaidi ya maisha ya mwanadamu. Ikiwa mwanadamu ana siku afaa kuwa na hamu nazo, afaa kuwa na bidii nazo, afaa kuwa na ihtimamu nazo, ni hizi siku. Hakuna siku utakao kufanya jambo lolote la kujikurubisha zaidi kwa Mola wako kama siku hizi. Saumu ya siku hizi yashinda saumu ya siku nyingine. Swala ya siku hizi yashinda swala ya siku nyingine. Dhikri ya siku hizi yashinda dhikri ya siku nyingine. Sadaka ya siku hizi yashinda sadaka ya siku zingine. Na pengine kutakuja suala, mbona leo ustadhi ameanza Allahu Akbar, ameleta takbira zaidi? Kwani Idi tayari? Idi imeanza kuanzia jana mwezi ulipoonekana. Na haya watu hawataki kuyazungumza kwamba ni sunna, ni katika sunna kupiga takbira kuanzia mwezi uonekane. Lakini kuna watu wako tayari watu wapige makelele ya kikombe, wako watu tayari wapige makelele ya siasa, lakini hawako tayari watu wapige makelele ya dhikri. Kelele zote haziwatii dhiki, ila kelele ya kumtaja Mungu tu ndio huwatia wao dhiki. Hadithi ni sahihi na Ijumaa tulielezea hapa, mpaka maswahaba wakawa wenda na kutoa sauti ya dhikri kwenda sokoni, haswa ili kuwakumbusha watu wa sokoni, hey, hey, leteni adhkari, pigeni takbira. Lakini hadithi hizi hazitajwi, huwekewa mkono namna hii. Ni nini tukitaja watu tutaamsha watu? Wajua kuna kiswa kimoja, mi kila saa ingine kuna mada nyingine hutaka kuzungumzia hapa, lakini nikikumbuka hichi kiswa hubidi nyamaze. Siku moja jogoo alipiga kelele, jogoo alipiga kelele usiku, mbwa akaamka. Alipoamka mbwa akaluluma, akabweka. Alipobweka mtunga mbuzi akashtuka, akasema mbwa hangelia wakati kama huu, ila kuna jambo. Mbwa aliamshwa na nani? Jogoo. Jogoo alimwamsha mbwa. Mbwa naye alipobweka akamwamsha nani? Mtunga mbuzi. Mtunga mbuzi akawaamsha watu, aye, inukeni, kuna kitu. Wakiinuka kweli mbwa mwitu alikuwa wataka kushambulia, wakawafukuza. Sema jogoo ametuokoa, lakini tungeamka asubuhi hakuna mbuzi hata mmoja. Kwa hiyo tutasherekea sherehe kupikwa biriani ya jogoo. Jogoo ndo alowaokoa, ndo aloamsha, lakini natija yake ikawa yeye afanywe nini? Achinjwe. Tahadhari kuamsha umma, ubidi mwishowe wewe ndio uwe kafara yao. Kuna masala mimi wasitaki kuyazungumza, maana itabidi nitolewe mimi kafara. Asha, keti lalaeni hono hono usingizi wa Ashabul Kahfi, shauri yenu. Lakini kwenye dini itabidi hakuna budi.
Na ni kuamshana kwenye dini, lakini watu wajua ukizungumza siasa huona umetoka kwenye dini. Kumbe siasa na dini ni vitu si tofauti, ni namna ya kujua tu kuviweka kama vilivyowekwa, kwa sababu siasa ni uendeshaji bora, na hakuna uendeshaji bora kama uendeshaji uliotoka katika nini? Dini. Lakini leo watu kwa kutaka kuhalalisha yao kwambia bwana, dini na siasa ni vitu tofauti. Ina maana wewe kuna wakati uko kwenye dini, kuna wakati uko nje ya dini. Kwa hiyo kila anayeitakidi kwamba siasa na dini ni vitu tofauti ajipangie, akifa wakati wa kufanya kampeni ya siasa amekufa nje ya dini. Sijui mmenifahamu hapa. Wanasiasa walipokuwa wataka kuyafanya yao ambayo kwamba hayakubaliani hata na maadili ya ubinadamu. Unajua jamanini, niwaeleze kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kuna maumbile Mwenyezi Mungu ametuumba sote twakubaliana, hayahitaji dini, ni maumbile tu. Hakuna wewe simama na mtu pale hapa kwenye roundabout, simama msalimie mtu, bwana habari yako nzuri, ba mpige kibao, alafu kando yako kuwe watu wa dini yote wako. Je, kuna mmoja atakukubalia pale kwamba dini yetu haina neno, ukimpiga mwenzako tu hivi hivi bila sababu haina neno? Hakuna. Hakuna. Dini zote zakataa dhulma. Ni kweli si kweli? Dini zote zakataa unyanyasaji. Ni kweli si kweli? Dini zote zakataa uongo. Hakuna dini ambayo kwamba imesema hakuna kitu kizuri kwenye dini yetu kama mtu kwa mrongo. Wote wakataa urongo. Ni fitratallahi alladhi fatara an-nasa alaiha. Dini haikubali kutukanana. Hakuna dini inayokubali kutukanana. Sasa na ni sisi tu Waislamu ndio wenye tabia hii ya kusema siasa na dini ni vitu tofauti. Ni sisi tu. Kwa nini tukasema hivi? Kwa sababu yule mwanasiasa ataka kuikhalifu dini, ili asiikhalifu dini aonekane yeye ni mwanasiasa na siasa na dini vitu tofauti. Kwa hiyo yeye hako kwenye dini hivi sasa, uko kwenye siasa. Je, muulize yule mwanasiasa, ikiwa siasa na dini vitu tofauti, ina maana ukiwa kwenye siasa huko kwenye dini, ukifa umekufa nje ya dini? Niko, lakini nikifanya siasa, siasa haihusiani na dini. Alokuambia siasa haihusiani na dini? Kuna mwanasiasa bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Muulize. Mimi hapa nimesema mara nyingi, si kila aliyoko bungeni, nisikize vizuri, si kila alochaguliwa kwenye bunge, sawa la seneta, sawa ni la parliamentary, sawa ni la nini hili county assembly, ni mwanasiasa. Wallahi nawaambia, na kama ninenayo mimi si kweli, wabunge wanialike bungeni niwafanye interview, niwahakikishie kwamba si kila aliyoko bungeni aijua siasa. Ima alipata kwa ajili ya ukabila, ima alipata kwa wimbi la chama, ima alipata kwa senti, lakini kwa kuwa ana siasa bora, wallahi nawapia, na mimi niko msikitini, si kila alochaguliwa yuko bungeni. Natoa challenge, waniruhusu mmoja baada mmoja, itadhihiri, kwa sababu hatu wengi hawajui siasa, na hakuna anayemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila lazima aijue siasa, kwa sababu hakuna alofaulu katika siasa mpaka sasa. Hakuna alofaulu katika siasa mpaka sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua hakuna kitu kama itikadi. Hakuna kitu kama itikadi. Na ndio wewe angalia, hakuna vita vibaya kama vita vya kidini. Hakuna vita vibaya kama vita unapoingiza dini ndani yake. Hey, wale si Waislamu wale taratibu. Huu moto wake hauzimiki. Huu moto ni mbaya sana. Kwa sababu subhanallah, angalia dini ilivyokuwa na nguvu. Hata yule mlevi Wakati akisikia Waislamu upijwa ya mchoma, ingawa yeye hali aliyo ni kuutukana Uislamu, lakini maadamu ni vita Uislamu na asokuwa hakubali. Lakini huwaje huyu ambaye kwamba yeye hakuna kitu mbele yake kama dini akaweza kukubali kutoka kwenye dini kuingia kwenye dini? Kipi zaidi? Siasa. Sasa sawa, ile siasa iwe ni nzuri au iwe ni mbaya, kwa sababu kuna wanasiasa hawakubadilika kwa ajili ya uzuri, wamebadilika kwa ajili ya maslahi. Hata wakati wa Mtume ilitokea hiyo. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana mmoja atoka sehemu za upande wa huku watokao kina Musailamatul Kadhab. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alisema, hapa kuna mtu jino lake ni la motoni, jino lake litaingia motoni. Katika wale watu waliokuweko, Abi Huraira alikuweko radhiallahu anhu. Sasa wakafakafa, wakabakia watu wawili, Abi Huraira na huyo bwana. Na huyu bwana alikuja akasilimu, akawa amehifadhi Qur'ani kumshinda Abu Huraira, amehifadhi hadithi kumshinda Abi Huraira, yuaka msikitini zaidi kushinda Abi Huraira, yuafuata Mtume nyankurete enda hapo kushinda Abi Huraira. Sasa Saidina Abi Huraira kila kitazama, tulobaki sisi wawili, na kwa ibada huyu nishinda, na kwa elimu huyu nishinda. Hana raha Abu Huraira, humkondesha kusikia ile hadithi ya Mtume Swalla sallam kusema kwamba katika nyinyi kuna mmoja jino lake litaingia motoni, yani maana kuingia jino na mwenye jino. Sasa Abu Huraira na wasiwasi, mekuwa aogopa, akialikwa mahala huogopa hata kwenda, kwa sababu asije pale mahala alipoalikwa pasije kukaa kuna munkar, akafa mahala kama hapo, ikatimia neno la Mtume. Yeye hana shaka neno la Mtume litatimia, lakini ni kwangu au ni kwa mwenzangu? Na walikuwa wengi, na walikuwa wengi. Mathalan hapa aje mtu aseme, bwana Sheikh, samahani kidogo, tuna mtu sisi hapa twamtafuta, ni mtu wa electricity twamtaka, na wewe wajijua ni wewe peke yako, utakuwa na hali gani? Wasiwasi tu. Au ni wewe na mwenzako, kuna mtu bwana twamtafuta, huyo mtu atafutwa sana, ni fundi wa funguo, na ukiangalia uko na wewe na mwendani wako tu wawili tu, kila mmoja roho sijui mimi, sijui mimi, huyu anasema labda ni huyu, huyu anasema labda ni huyu. Sasa Abi Huraira hamu imshishie. Mtume swalla sallam amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema ni nani. Khilafa ni ya Saidina Abubakar. Saidina Abubakar, Mwenyezi Mungu alitoa mitihani wakati wake watu kutoka kwenye dini. Na haya ni masala ambayo kwamba ni hatari sana, yanaitwa kufungamanisha maisha yako na kitu. Sijui muko hapa? Hakuna kitu kibaya kama wewe kufungamanisha maisha yako na kitu, kwamba lau si hichi mimi sitoboi, lau si fulani mimi sitoishi. Utakuta kuna watu wamefungamana na imam, mzazi amefungamana na mtoto wake, sema mimi mtoto wangu alhamdulillah, mimi mashallah mtoto wangu ndio kila kitu, anisimamia kila kitu, sina shida, sina tabu, sina dhiki, sina mke. Mashallah mume wangu alhamdulillah ndio kila kitu, mi hata wazazi wangu ikiwa hawanijali sina tatizo, na mume wa kisawasawa, mume na mke wa kisawasawa, mtoto na wazazi wa kisawasawa. Wazazi wangu mashallah, babangu milionia, babangu bilionia. Ona, kuna watu wanaishi na fikra kama hii ya kufungamanisha maisha yao, income yao, kufanikiwa kwao, kufaulu kwao Na kitu na ikawa kwenye fikra yake asema kuwepo hichi kitu ndo kuwepo mustakabali wetu, kukosekana hichi kitu ndo mustakabali wetu umefanyika nini? Umekwisha. Kila mmoja hebu ajiulize, lao leo hakuna tena kufuli, ndo huna tena maisha? Maisha yangu mimi kutengeza kufuli, hakuna tena, hakuna watu tena watumia kufuli. Kila mmoja kuna system mpya imekuja, hakuna tena. Mathalan sisi mashehe tufaradhie misikitini watu wote mashehe chambelecho watu wa kwetu hakuna tena mwinga utamsomesha nani? Watu hataki tena kusoma, wote werevu. Utaishi vipi? Wewe fundi wa viatu, maisha yako umeyafungamanisha na kazi ya kushona nini? Watu hawavai tena viatu, wameamua kutembea miguu chuma. Utakuwa vipi? Wewe uliofungua duka la miwani, watu wote Mungu amewajalia sasa barnamiji, Mungu amezibarnamiji mato yote, kila mmoja huona akivaa miwani ndo haoni, akivua huona sawa sawa. Utakuwa vipi? Sawirisha, kila mmoja una kitu anaona, mimi kuweko hichi ndo kuweko mimi, mimi kuweko hichi ndo kufaulu mimi, mimi kuweko hichi ndo kula mimi, mimi kuwa hichi ndo. Na saa ingine utamsikia mtu bwana, ukimgusa fulani ujue umenigusa. Muko naona hii somo ya malanti nkali kushinda hata Ramadhani. Sefu huko, ukigusa Tahmidi umenigusa mimi. Kwa nini? Riziki yangu yatoka pale. Sijasema yeye yuko hivyo, napenda kutoa nini mfano. Athmani anasema ukigusa si ufanicha umenigusa mimi. Unaona? Pale ndio si mimi nimelelewa hapo, babangu ameoa hapo, yani sababu ya kuoa ni hichi kiwanda. Upo? Sijui uko na mimi hapa ninavyozungumzia. Ehe. Kwa hiyo ukiharibu hii hoteli umeharibu maisha yangu, umenidestroy mimi. Ukikivunda hichi chama umevunda mwelekeo wetu. Nikupe ushahidi katika haya niyazungumziao. Je, wewe umewahi kusoma katika tarehe kiongozi amependwa kupendwa kisawasawa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Ha? Ima kusoma au kuona. Unajua tatizo sisi huona kusoma lazima Kiarabu. Kuna vitabu vimemzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Kizungu. Very interested. Nzuri sana. Lakini hii kusoma kwetu ndio tatizo, sisi hatutaki kusoma. Wajua sisi tumehimizwa sana. Sura ya kwanza iliyoteremka ni sura imeanza kwa neno gani? Iqra. Lakini Iqra kwa malengo. Iqra bismi rabbika, mimi nikisomacho na kisoma bismi rabbika alladhi khalaq. Haya ndo malengo. Yakikosekana haya malengo, kusoma kwako hakuna faida. Hakuna. Kama ulikuwa hujasoma basi mimi nakusomesha. Hakuna wala hatotokea kiongozi amefuatwa kwa mapenzi yote, amekubaliwa kwa mapenzi yote kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tukubaliana elimu filmia, lakini ninapopataka ni hapa. Ikawa hawa Waislamu mapenzi yao na mahaba yao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwaingia katika fikra zao, one day Mtume atafanya nini? Atakufa, ataondoka. Juu la kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasomea Qur'ani, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Ingawa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasomea innaka mayitun wa innahum, Hizi ni aya zote zathibitisha kwamba mimi nitakufa, lakini la mategemeo nilikuwa nikiyategemea niliyoyaweka juu ya huyu mtume haiwezekani afe. Kama wewe mategemeo yako uliyoyaweka kwa hichi chama hakiwezi kuanguka, mategemeo yako kwa huyu baba hawezi filisika, mategemeo yako kwa huyu mume hawezi kuniacha, mategemeo yako kwa hii kazi siwezi kuikosa. Na watu walimtegemea Mtume swalla sallam kwamba hawezi kuondoka, ikawa dini yao imefungamanishwa na mtume wao, sina Mola mwenye dini. Sijui mmenifahamu hapa kwamba hii dini sasa si Mungu tu atakao kuhifadhi hii dini, inahifadhiwa ni mtume bwana. Kuweko mtume ndio hii dini kuendelea, na kuondoka mtume ndio hii dini kufanya nini? Kumalizika. Likulli ajalin kitab. Mwenyezi Mungu asema kila umri una muda wake. Muda wa Mtume swalla sallam ukafika. Ulipofika sasa mtume amefariki, maswahaba hakuamini, haiwezekani, tutaishi vipi sasa sisi bila mtume? Tutakuwaje Waislamu bila kiongozi wa Kiislamu? Haiwezekani. Kuna walokaa chini wakawa hawezi kuinuka, kuna walofanya nini midomo yao, waloshikwa na ganzi midomo yao, kuna walopata paralyze, kuna kina Saidina Omar wakatoa upanga akasema hey, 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 mtume hajafa bwana. Mtume hii ni safari kama alosafiri Nabii Allahi Musa kwenda kwa Mungu wake siku 30, kisha akafanya nini? Akatimiziwa tena na siku 10, fatmamnaha biashrin, tukamtimizia siku 10, yani siku 40. Nabii Musa alikwenda kwa Mola wake kisha akarudi, na huyu mtume amekwenda kwa Mola wake tu sasa hivi kuna kitripu tu amekwenda, lakini atarudi, hajafa. We nisikie mtu aseme mtume amefanya nini? Amekufa. Unaona hali? Kwa sababu wao fikira yao iliwapa kwamba lazima mtume aishi na sisi ndio hii dini twende nayo. Lau akaondoka mtume ndio dini imefanya nini? Kuisha, khalas. Khalas. Sasa wewe usifikirie wewe ulifungamana na kazi yako, ulifungamana na mke wako, ulifungamana na mume wako, ulifungamana na mtoto wako, ukaona mimi bila mtoto wangu na anayemgusa mtoto wangu amenigusa mimi, na anayegusa duka langu amenigusa mimi, na anayegusa chama changu amenigusa mimi. Wako watu, kuna mtu wewe ukatoka ukavaa fulana ya chama fulani, lakini ukaipiga X mbele na nyuma, watakuchoma kwa sababu wao naona ndio. Na leo mtu miskini, hii ndio shirki ni tauhidi. Tauhidi, mtu akikuuliza nini, ma huwa tauhid, mwambie at-tauhid huwa al-hurriya. Tauhidi maana yake ni kuwa huru kwa kila kitu ila kwa Mungu tu. Sijui mmenifahamu hapa. Wewe uwe huru kwa kila kitu, yani hakuna kitu kile kutawala ila ni nani? Allah. Ndio maana tauhidi. Mwingine yoyote wewe si mtawala wake, wewe ni mtawala, umetawaliwa na nani? Hii ndio maana tauhidi. Lakini ukiwa umetawaliwa na chama, unaona hakuna bila hichi chama, yote yawezekana, lakini kwako wewe bila wewe haiwezekani. Ah, basi. Na ndio ukaona sisi mtu haingii katika Uislamu ila aseme ashhadu. Ehe. Utashuhudilia vipi? Wajua kushuhudilia kitu, wewe ukiulizwa shahidi, wewe shahidi, maana yake maana kuwa shahidi ulikuweko hukuweko. Sasa wewe ashhadu alla ilaha, wewe washuhudilia, wamuona Mungu. Maana yake mimi nakubali kikweli kweli kama ninaoshuhudia kuwa sifai kutawaliwa na kuongozwa na kupelekeshwa na chochote illa Allah. Bas. Lakini ikiwa kupelekeshacho wewe ni chama, chama kikisema fanya hivi utafanya hivi, wewe bado hujashuhudilia. Mke akikwambia fanya hivi, mke akikwambia mtie mtu mtanga wa mato utamtia.
Ukimtia kiufuto kwambia mtie masala, ukimtia masala akifuto kwambia sasa mtie acid, na wewe utasikiliza. Hivi sasa nikwambie, tumeingia mfungo tatu, kuna Idi ambayo itakuja juma ngapi? Jumatano. Kuna watu wameambiwa we piga ua hapo kazini, tafuta vyovyote, badilisha hesabu, fanya juu, fanya juu chini, watoto wasiku au si watoto, yeye sikose dera la Idi, sijui ya kula dera, sisi ya kula nini, almuhimu na mume yao. Kuna watu pengine atamani apate darasa saa zote, gaa ipumbaze, manake nyumbani hakuingiliki. Fanya matezo eh. Sasa wewe pale uposema ashhadu an la ilaha, kwanza mimi nashuhudilia kwamba huyu ndio alonitawala, kwamba huyo Allah hakuna ila ni yeye, hakuna mwingine yoyote. Ni kweli jamani, sisi Waislamu kweli tumesema ashhadu an la ilaha illa Allah? Na wewe waona kwamba hey, mimi niko tayari kutoa roho. Wallahi mtu akimtukana fulani mimi tayari kutoa roho. Wallahi sijui kifanya nini, mimi niko tayari wallahi. Lakini akitukana huyo Allah huko tayari. Subhanallah, subhanallah. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu amekuja, watu wakamuona kwenye farasi, amekuja mwenye, alikuwa toka shamba, mashamba kuinda, kufika tu Sayyidina Abu Bakar usimeme mkali, kunani? Kuna wanafiki hapa, hudai mtume amekufa, mtume kutoka Mola wake tu, wako nje, mtume uko ndani nyumbani kwake, chumbani kwa Sayyidatina Aisha. Sayyidina Abubakar aseme ngoja tuangalie, ni kweli kuna wanafiki wasema hiyo. Sayyidina Abubakar kwa moyoni sema tamani we kweli madai tu amekwenda kwa Mola atarudi, lakini waacha nikajionee mambo mwenyewe. Mtume Sayyidina Abubakar akaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kifika amemwona Mtume amefinikwa. Jamanini, mtu aweza kushangaa huyu Sayyidina Umar hana imani? La ya akhi, ikiwa kuna tukio duniani limetukia lafaa kuwa ni tukio la kukupoteza akili, kuwa ni tukio la kulia, ni tukio la kukosesha uhai. Wallahi masahaba walikuwa na nguvu sana ya imani, wallahi alazim. Nyinyi mmeona hapa kulikufa watu la yusmin wala yughni min jui, sijui ni akti, lakini yawezekana kuwa ni kweli. Kamuona watu wamelia, wamelia nini? Alikufa hapa Mombasa Cement, ukaona Waislamu nini wao kwamba khalas Mombasa Cement amekufa, maisha yangu yamefanya nini? Yamekufa. Hamkuyaona hii? Hamkuyaona? Tuatee mbali kwamba huyu mtu alikuwa na mambo mengi yafanya, ana misaada mingi akisaidia, na mimi nimemtaja sana huyu mtu, mpaka wengine wakanaona labda na mimi pia hupata chochote. La, nilikiyazungumza yale kuonesha jamanini, Waislamu ni aibu. Sisi Waislamu kama hakuna matajiri twasaidiwa na wasokoa Waislamu, ingawa hakuna ubaya huko. Ilikuwa sisi Waislamu tuwasaidie Waislamu na wasokoa, lakini leo wasokoa Waislamu husaidia Waislamu. Ni tusi kwa Uislamu. Tutakwenda kuonesha, tutakwenda kuzungumza nini? Tuseme Uislamu ni dini ya watu kusaidiana, ni usaidiwa nyinyi. Unaona? Matezo we. Kutoa si, wajua kuna vitu vingine ni tofauti na maelezo ya ibada hizi, ibadatu shaairia. Mimi huambia siku zote watu wangu wa msikitini hapa, ibada ina vigawanyo. Kutoa ni ibada, lakini huiti ibadatu shaairia. Ibadatu shaairia ni hizi kuswali, kufunga, kwenda hija. Umemwona mtu kwenda hija, ibadatu shaairia ile, lakini haitoshi.
Kuna kutotukana ni ibada, kuna kumsaidia jirani ni ibada, kuna kumstiri mwenzako ni ibada, kuna kuwa na tabia nzuri ni ibada, kuna kumvumilia anayekuudhi ni ibada. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisemaje? Walkadhimina alghaidha, wenye kuficha hasira. Kisha wala afina, hamwijui haya, wala afina. Hey, hakuna hata mmoja aijuao. Wala afina anin nas, hakusema muslimina, kusamehe watu, si Waislamu, watu. Tena kafiri mmenifanya mimi sikubali. Umeambiwa wala afina anin nas, hukuambiwa wala afina anil mu'minin. Tuko wapi na maelezo na matendo tunayoyafanya? Sasa kuna ibada tutaamulia, na hii ndio inamfikisha mtu kwenye daraja kubwa kuliko daraja hii tu. Bal mara nyingi mwenye ibada za kuswali akikosa ibada hizi huingia motoni, na mara nyingi hizi ibada hizi huzamfanya mtu kisha ashikamane na ibada tu ashairia. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu wardah akaingia mpaka ndani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binti yake Aisha. Kwenda Mtume amefinikwa, amfungue nguo, amwangalie, ashindwe kustahimili, lakini amuinue, ainame, ambusu hapa, amwambie tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, wallahi wewe ni mzuri ulipokuwa hai na ni mzuri ulipokuwa umekufa, yani uzuri wako haujabadilika. Atoke Sayyidina Abubakar nje, awaite ayuha nnas, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sayyidina Umar asema, nakumbuka hii aya ikawa kama mwanzo naisikia, nilikuwa sijawahi kuisikia. Alikuwa amesimama ndo akakaa kwa kitako kujua kwamba zile fikra nilikuwa nikifikiria mimi, yale mawazo nilikuwa nayo mimi sivyo kabisa. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli ameandikiwa kufa na ni kweli amekufa. Sayyidina Abubakar kama lau hana fadhila yoyote, fadhila ya kuwapa Waislamu thabati wabakie katika dini mpaka siku ya Kiyama. Manake lau si taufiki ya Mwenyezi Mungu na makumbusho aliowakumbusha Sayyidina Abubakar, kuwakumbusha watu kipindi watu kila mmoja, huyu afikiria hili, huyu awaza hili, huyu ataka hili, huyu asema hili, huyu asema hili, yeye akaja na thabati. Ndugu zangu, twajua sisi urafiki wa Sayyidina Abubakar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunajua zile opportunity alikuwa nazo Sayyidina Abubakar juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe anakuambia katika ilmu lijtimai, usiangalie wewe na mtu mumekaa muda gani. Unaweza kukaa na mtu miaka 30 lakini huna jambo hata moja ulikumbukalo kwake, na unaweza kukutana na mtu sekondi 30 ukamkumbuka maisha. Sijui umenikubaliana na mimi hapa. Kuna mtu waweza kuishi naye wewe miaka 30, lakini siku tukikuuliza, hebu tuelezee, tulikuwa marafiki tu, lakini hata sikumbuki chochote. Fulani wamkumbuka, lakini si ule alikuwa mrefu mrefu hivi, siku nyingi alikuwa marafiki mimi naye, yani mpaka ukumbushwe kumbushwe na wewe miaka 30. Lakini kuna mtu umekutana naye sekundi 30 ukamkumbuka miaka 30, kila ukikaa yule, mimi simsahau maishani mwangu. Amekufanya nini? Hiyo sekundi 30 tu. Pengine ulikuwa una dhiki wa jambo, akakwambia neno tu, akakwambia bwana, sikiliza, Hakuna dhiki wa dhiki, mwisho wa dhiki faraji. Hakuna, usisikie, hakuna dhiki ilodumu wala hakuna raha ilodumu. Hii dunia darul iltiwa la darul istiwa. Dunia Mungu hakuija. Wajua kwa nini dunia imeumbwa raundi? Watu kwambia tu dunia imeumbwa raundi izunguke. Kwani kilikuwa sawa hakizunguki? Lakini Mungu amekiumba raundi, ujue kwamba maisha hayanyoki, lazima yafanye nini? Yazunguke. Mara huwa mazuri, mara huwa kwa hikma. Mungu angeumba dunia tambarare namna hii, hakuna kupanda, hakuna mabonde, hakuna shimo, hakuna mlima. Hapo tungesema inatakiwa mtu awe na maisha hayatokea, mtu akawa na maisha amenyoka moja kwa moja, lazima kuna siku atajikuna kichwa. So mwenyewe Mwenyezi Mungu hajaiumba dunia ilonyoka. Lakini angalia akhera hakuna. Akhera wewe umeshasikia kwa akhera kuna majabali? Tufanye nini majabali? Hatutaki majabali, hatutaki mifuro mifuro. Taka kitu kisimama hapa wewe huona tu, huona tu, huona tu. Ha? Majabali tutakia nini sisi majabali? Kuleni tambarare, kitu kimenyoka, nyoko moya. Ukitiagea wewe twende. Lakini dunia darul itiwa la daru istiwa. Ni nyumba ilo pinda pinda namna hii. Ujue saa zote ukitembea ukikanyaga mafuta, lakini mguu wa pili uko kwenye nini? Breki. Saa yote. Tena barabara za Kiafrika, hata si za Ulaya. Huku wetu gari ukaambiwa ina cruise control, sijui ukiweka spidi tu wewe keti tandika ulale. Neno tandika ulale, angalia sasa kama huingii kwenye mashimo, ukaingia kwenye bao la komu uko pap pap pap. Fanya matezo wewe. Ziwa barabara hizo za kutumia cruise control. Sayyidina Bakar akawathabitisha watu. Na ilikuwa Sayyidina Bakar ndo yeye apatwe na shock, kama ni kufent, kama ni kukosa fahamu, kama sababu hakuna mtu alioishi na mtumi kama Sayyidina Abubakar. Jamani, itoshe kwenye ghar Hira, nyinyi mko kwenye kishimo tu, shimo hilo uko na yeye day and night, nyi wawili tu. Mutatia story kiasi gani? Mutazungumza kiasi gani? Mutaliwazana kiasi gani? Lakini ilikuwa Sayyidina Bakar awe ndo mwenye kupiga makelele, mtume wangu, ashaddu thabatan. Kwa nini hampendi? Kwa sababu yeye hakufungamanisha mahaba yake yule mtumi kama mtumi, mahaba yake yule mtumi kama mtumi wa Allah. Hakuifungamanisha hii dini ni dini ya mtume, ni dini ya Mwenyezi Mungu imepitia kwa nani? Kwa mtume. Lakini dini ya mwenyewe inna dina inda bas. Madamu hii dini ni ya Mungu, ni mtume tu ameondoka, lakini dini ni ya Mungu bado itaendelea. Wewe angalieni, sisi tuna mfano mzuri hapa. Kulikuwa na chama hapa kimefungamanishwa na wasokuwa na mababa wakimuita baba. Sisi na mababa zetu, simuiti mwingine baba. Mimi baba ni ule ule alonizaa mimi. Kuondoka baba huzengewa kile chama kiko wapi? Wamekuwa yeo hawaishi, mweke huyu hawamweke huyu, kwa sababu wao wamefungamanisha chama na mtu, sio chama na chama. Mtu naondoke, si chama kitabaki, watakufa huyu atakufa huyu, lakini zitababaika hizi zama zote uzionao zitababaika, maadamu chama chafungamanishwa na nani? Na mtu. Akiondoka lazima kitakwenda, lazima kutababaika, lazima kutatokea mgogoro, kwa sababu nyinyi hamkioni hichi chama, mwamuona huyo aliyokuja na hichi chama. Na dalili wewe angalia, huyo aliyokuja na hichi chama alikuwa kwenye chama gani na gani na gani na gani na gani kabla. Hubadilika tu, badilika tu. Ye huona watu utafuta chama, watu utafuta maendeleo. Ukija na maendeleo hata bila ya chama watu watakukubali, lakini ukija na chama tu siku zote utabadilika, siku zote utakwenda huku. Sayyidina Bakar kwa ile thabati alompa Alompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwaelezea wale watu. Angalia, haikufika miaka 25 ila Uislamu umefika paka Rome, paka wapi, paka Fursi, paka kila sehemu, kwa thabati tu ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Sasa wakati wa Sayyidina Abubakar kuna watu walitoka kwenye dini. Walipotoka kwenye dini, Sayyidina Abubakar wakati khilafa yake akamtuma huyu sahaba aliokuwa yeye na nani? Na Abu Huraira pamoja, ende kwa Musailamatul Kadhab. Na huku Musailamatul Kadhab alikidai ni mtume kabla mtume hajafa. Nafasi ameipata, mtume amekufa, alobakia ni nani? Mimi. Huyu ametumwa kwenda kuwathibitisha wale watu wa kule kwamba jamani, hata kama mtume amekufa msimfuate Musailama. Mimi huambia wanasiasa, nyi ketini mtatezwa shere siku zote, watu wameisoma dini, hodari kutumia njama zilizotumika. Sayyidina Bakar amchagua mtu ni kabila ya wale ya Musailama, nenda kwa sababu wewe wajua mila yao, wajua dasturi yao, wajua miondoko yao, wajua tabia zao, wajua, nenda kawaathiri, kawaingie. Kufika bwana Musailama amwambia basi si tuonane State House. Sio hiyo hizo lugha, si tuonane wapi? Mkaona mtu amekuya ana ukali, hey, maulidi hayafai, sijui nini haifai, sijui kitu gani haifai, ndo tuonane. Mara ukamwona mtu menywea kama sie pale mwanzo alikuwa kama lile povu la sabuni, mkali, miaka hekenda ikirudi ufifia ufifia ufifia. Ule bwana akaitwa na Musailama. Alipoitwa na Musailama, alipokwenda Musailama akamwambia, utakufa maskini wewe bure. Angalia, naambia cheki hichi, andika utakacho. Mimi nitaka neno moja tu. Nena tu, siku moja ulimsikia mtume akinena, nikiondoka mimi mumshikeni rafiki yangu Musailama, basi hilo tu. Basi wala usitende lingine, andika utakacho. Wewe chochote ijaza wewe namba utakazo, wewe andika zero utakazo, mimi nakuandikia hii tisia mwanzo, baki yao zero jaza wewe, wataka zero ngapi? Si tisia iko? Manake mtu akwambia wewe jaza zero na yeye akajaza zero, ikawa tu ya zero. Mimi nimeanza na namba, wewe malizia. Ule bwana kaona hii ndio opportunity. Akaja mbele za watu, jeshi takriban watu 40,000, akawabadilisha itikadi, likathibiti neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira aliposikia akasema alhamdulillah, si haba. Hapa nitakalo katika hii darasa yangu yote nikielezea, mimi na wewe tumefungamanisha matumaini yetu na kitu gani? Ukifungamanisha matumaini yako na Mola wako, Mola hakuangushi wala hutoanguka. Wenyewe wakwambia man ta'allaka bil baqi baqi. Wajua, ilikuja suala, kwa nini kina Imamu Shafi hutajwa mpaka leo, kina Imamu Abu Hanifa hutajwa mpaka leo, kina Imamu nani Maliki hutajwa mpaka leo, kina Imamu Ahmad? Wakati ule alikuwa hakuna mataikun. Ha? Wajua hakuna wakati ila kuna wema, kuna na watu gani waovu. Wewe ule shekhe umpendaye, wewe umpenda nani? Bin Taimia. Nielezea taikuni wakati Bin Taimia nani? Humjui. Man ta'allaqa bil baqi baqi, anayefungamana na kinachobakia siku zote na yeye atabakia. Utabaki kwenye kumbukumbu. Kwa sababu gani? Relation yako umeifungamanisha na yeye Allah, na Allah hawezi kuondoka, na yeye ndo alituambia kullu shay'in halikun illa Kilokuwa na uso wa Mungu, kuwa na uso wa Mungu yani kimefungamana na nani? Na Mungu. Kifungamanacho na Mungu hichi chapewa uso wa Mungu, hakiondoki. Lakini kifungamanacho na chenye kuondoka kitaondoka. Angalia wewe mafungamano yako, umefungamana na kitu gani? Mategemeo yako umeyategemeza wapi? Ilaihi yarji'u al-amru kulluh, Mungu asema mambo yote urudi kwake. Fa'budhu wa tawakkal alayhi, we muabudu na mtegemee. Basi muabudu, mtegemee, usitegemee kisokuwa Mungu. Kikianguka utaanguka, lakini mtegemee Mungu hutoanguka. Waswahili hukwambia ni neno si zuri, liataka marekebisho, kwambia aso wake ana Mungu, la yatakiwa ambiwe alo Mungu hajakosa wake. Yani alo na Mungu hajakosa wake. Lakini ukinena aso wake ana Mungu, manake kama alikuwa ana wake hana, haitaki. Yani mwenye na Mungu ana wake, na asokuwa na Mungu hana wake. Hii itakuwa ni tafsiri man wajada Allaha wajada kulla shay. Bal ni hadithi ya Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, abdi utlubni tajidni fa in wajadtani wajadta kulla shay. Mwenyezi Mungu asema mja wangu nitafute mimi, we kuwa hamu yako kunitafuta mimi, ukinipata mimi umepata kila kitu. Wa in futtani, na ukinikosa mimi, futta kulla shay. Wallahi billahi tallahi, yoyote ambaye hakumuweka Mungu nasba ainihi hana chochote, ni mbwembwe tu, mbwembwe nyingi baba, lakini hana chochote. Wasayalamu alladhina kafaru ayya munqalabin yanqalibun. Mwenyezi Mungu asema watajua wale waliokufuru. Nimalizie kunena neno hili. Haya ninayoyaelezea kwamba kufungamanisha mategemeo yako na kitu gani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia innal ladhina mathalu ladhina takhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale ambao kwamba waliwahi kutegemeza mategemeo yao kwa asokuwa Mwenyezi Mungu. Auliya ndio wasimamizi wa mambo yao. Kamathali, nasemaje katika suratul Ankabuti, mathalu alladhina takhadhu min duni llahi awliyaa kamathali, nasemaje ile aya? Darasa langu hakuna wahifadhi Qurani. Ehe, hii hapa. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa kamathali alankabuti ittakhadhat baita, wale wanaotegemea wasokuwa Mwenyezi Mungu. Leo angalia ndugu zetu, tegemea Amerika, tegemea Israeli. Mungu anasema wazi kwenye Qurani, kamathali alankabuti, hu mfano wao ni kama mfano wa ankabuti, ittakhadhat baita. Ule ankabuti alitengeneza ile nyumba yake ile, lakini njiwa akija enda nayo. Hebu ile nyumba ya kabuti akataza kitu gani? Ha? Ndio utaona maduidui. Jamani, mwaijua nyumba ya kabuti? Sisi ita duidui, Mombasa ita buibui. Ha? Ile nyumba yakataza nini? Kuna kitu hakiwezi kupita kwa ajili pale kuna ankabuti? Ha? Wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut, lakini lau kanu ya'lamun. Ukikitegemea chochote kisokuwa Mwenyezi Mungu kitakuangusha. Na leo someni waangalie Waarabu walimtegemea Mwamerika, mavi kitambarani. Wamemtegemea Israeli, mavi kitambarani. Lakini angalia wakati Irani haijamtegemea hawa, mategemezi yake ilikuwa ni asimame yeye, msimamo wake yeye na Mungu apambane nao. Waarabu Walifikiria namna gani sisi tukiwa na senti tutaweza kuleta chochote, lakini hawakujua kwamba wao wana msemo, wanasema man lam yakul min faso la yantuku min raso, asokula kupitia shoka lake hazungumzi kupitia ulimi wake. Wakati Uturuki walipambana vita huko miaka 50 iliyopita na 70 iliyopita ya nyuma na Ukrania na nchi nyingine za upande wa kule, na yeye alikuwa wakati ono hutegemea sana nchi za Kieuropa zikamwangusha. Alisoma darasa akasema, hakuna kitu mtu atakiwa awe nacho kama elimu, si senti. Ukiwa na elimu, wenye senti hawana elimu henda kununua kwa wenye elimu, lakini mwenye elimu hendi kutafuta senti kwa mwenye senti. Yeye humtengeza kitu kwa elimu yake akamuuzia mwenye senti. Waarabu walitosheka, sisi tuna senti bwana, tutanunua silaha, tutanunua. Mtu akupa silaha leo, akibonyeza button ya ile ile silaha haifanyi kazi. Mturuki akaunda silaha zake. Angalia leo Mturuki anavyoheshimiwa, alisoma. Kwa hiyo mategemezi, usiangalie hivi vita tu, angalia na mimi na wewe tutategemea nani mategemezi yetu? Utakuja kudanganywa wewe, mwambie bwana, bila sijui fulani maisha hayawezi kuwa mazuri, bila fulani, bila kumtegemea Allah. Mweke mbele Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tuonane kesho inshallah.